Mtakatifu, mamlaka yako yote, uwezo wako wote, wewe ni mwema unayetujua rohoni. Wewe ni mtakatifu uliyeketi mahali palipoinuka. Baba, asubuhi ya leo tunakuja sisi kanisa lako kwa unyenyekevu mkubwa mbele za macho yako katika madhabahu yako, tukihitaji e Bwana uzungumze nasi, tuongee nawe katika maandiko matakatifu. Na mbele yako kuna mtumishi ambaye Mungu amemweka tayari kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya siku ya leo. Mungu mtakatifu, mguse na kumjalia neema, na kila upeo utokao kwako Mungu humwezeshe kuyanena yatokayo Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Sema amena. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati natoa matangazo hapa ya ndoa, ninaomba wazazi walioleta watoto wao kubarikiwa na tuliokuwa nao kwenye semina jana, mtakuwa mnapita hapa mbele tafadhali. Na hapa tunataka kuangalia habari ya wazazi na watoto. Kila mmoja katika nafasi yake ambayo Mungu amempatia. Mzazi na mtoto, kila mmoja mahali ambapo Mungu amefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo upate kuangalia kila ambacho Paulo anazungumza na Waefeso kuwaeleza juu ya namna ambavyo familia inaweza ikaishi, ambayo ina baba, ina mama na ina watoto. Na ndio maana Biblia inasema hapa kwamba enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako, amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, mpate heri ukae siku nyingi katika dunia. Nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisikilize kidogo hapo unielewe. Na nataka niangalie mambo mawili tu. La kwanza ni waangalie watoto mambo yanayowapaswa kuyatenda. Katika mstari wa kwanza hadi wa tatu unaonyesha namna ambavyo watoto wana wajibu wa kuwatii wazazi wao. Tunapozungumzia kuwatii, maana yake ni kuwasikia, kukubali kuongozwa, kujifunza kwao. Bwana asifiwe. Na bahati nzuri ninaongea na watu ambao kabla ya hapa ulikuwa na wazazi, na hata sasa kuna wengine bado wazazi wenu wapo. Kwa hiyo wajibu wa mtoto ni kutii. Na jambo la pili linalozungumzwa mahali hapa ni kuheshimu, kuwaheshimu wazazi. Kuna changamoto katika kipindi hiki tulicho nacho, kuna changamoto, na kila mmoja anamsingizia mwenzie. Watoto wanawaona kama wazazi wao kuna kitu fulani ambacho kinamisi, na wazazi wanawaona watoto wao kama kuna vitu fulani vinamisi. Lakini Biblia inatuonyesha hapa kwamba wajibu wa mimi mtoto kwa wazazi wangu, ninapaswa kuwatii, niwasikilize wanasema nini, wanafundisha vitu gani, wananielekeza kufanya nini, wananisaidiaje kufikia ndoto zangu. Lakini niwaheshimu mahali ambapo wanastahili heshima wazazi, niwape. Japo siku hizi wakati mwingine wazazi tunakuwa rahisi sana kupokea mambo kwa mazingira yaliyokuwepo. Nitolee mfano tu tamaduni za Kisukuma. Tamaduni za Kisukuma tulikuwa na utaratibu huu. Binti anaposwa, Naelewana mahali, na kisha mahali zinaletwa, na baada ya kuwa zimeletwa tunapanga siku ya huyu Mkwelima kukabidhiwa mke wake. Alikabidhiwa wapi? Alienda ukweni na vijana wenzie na mkuu wa msafara mmoja aliyeoa. Walienda wakakaa kwenye familia ya ukwe kwa siku kadhaa, kutegemea na nafasi ya mkwe. Mnaweza mkakaa wiki au wiki mbili, mnafanya kazi. Na kwenye hizo siku kuna siku ambayo ndo ilihesabiwa kuwa ya kukabidhiwa. Mkwelima anapewa mke kama alivyokabidhiwa Yakobo Raheli usiku. Na baada ya kukabidhiwa, asubuhi taarifa zilitolewa za kwamba Mkwelima amempokea Mwenga na mambo yameenda vizuri. Baada ya hapo Mkwelima alitoka asubuhi amejifunga kanga ambayo iliashiria ya kwamba Yanga wanafungwaje? Imeonekana walivyofungwa, si ndio? Sasa mnajifanya kama mjui. Bwana asifiwe. Baada ya hapo walipewa siku ya sherehe ambayo walikaribishwa watu mbalimbali, majirani, ndugu, jamaa, kuja kumwaga huyu binti kwa kutoa zawadi na vitu vingine mbalimbali siku hiyo. Baada ya hapo binti huyu aliondoka na baadhi ya mabinti, shangazi na nani, walimpeleka huyu binti mpaka kule alikoolewa kwenda kumkabidhi, na walikaa kule kwa siku kadhaa. Nako kulikuwa na sherehe ya mapokezi. Tulichochanganyikiwa sasa Wasukuma, tunaolewa familia nzima siku hizi. Baba, mama, shangazi, mjomba, nani na binti, wote mnaenda kuolewa wote. Sasa swali, hiyo mila yetu ilikuwa ina dhambi gani Maira? Unajua ninyi, niwaambie watoto sasa, mnawadhalilisha wazazi wenu. Sisi wazazi tumekubali tu kudhalilishwa, tutafanyaje sasa kwa kuwa mmetulazimisha? Acha tu tudhalilishwe. Lakini ukweli, kubali Mkwelima nije nikupe baraka nyumbani kwangu, sio unihamishe. Tufike mahali tutengeneze kanuni za baraka, tusitengeneze utaratibu wa dunia unapenda nini. Mtu mwingine anauliza swali, kwani ukija kwangu uwezo ukatoa baraka? Kwa nini tusingekuwa na familia moja? Mbona kila mtu ana familia yake? Kulikuwa na dhambi, tungekuwa na familia moja, tumekaa wote sehemu moja. Bwana Yesu asifiwe. Heshima yangu iko wapi? Na sanji yangu, siku Mwenga anaondoka hapa, hakupaswa kuwepo. Kwa mila za Kisukuma alituma mwakilishi, aidha mdogo wake au mtu wa karibu. Yeye alimsubiri kumpokea. Ndio maana wenga wa Kisukuma tulikuwa na kamkwara. Ukifika kwenye mlango kwamba kwenye mita pale kwenye gate kwamba tumefika sasa, unapiga una dash kidogo hapo. So unaelewa mwenga huyo, ana dash kidogo. Wanachanga changa kura, analeta tu hela, unapiga tena hatua nyingine. Sha sha sha, unasogea tena maeneo fulani, ukifika una dash tena. Wanachanga changa huko wanaleta, unatoka tena hapo, unapiga tena kingine sha sha sha, ukifika kwenye mlango una dash tena. Jamani, acheni hizo raha. Lakini siku hizi mnabebwa tu kama mtu ameenda supermarket. Tumekuja kukuchukua. Aliyechukuliwa ameshatangulia. Ninyi watoto, waheshimuni wazazi wenu.
Mtu anapokuhitaji kukuoa asipange utaratibu mpaka wa nyumbani kwenu. Yaani mnaonana mnapanga mpaka tarehe na siku ya kuoana na kiasi cha mahari. Unaniletea taarifa ya nini? Simalizane huko. Halafu uombe akaunti, uniwekee hela kwenye akaunti. Mtoto anafika nyumbani anakuambia baba, mama, nimepata mchumba. Ehe, mchumba anatarajia kuja tarehe 6. Lakini tumekwisha kuelewana. Uwezo wake ni kidogo tu. Anaweza akatoa labda kwenye 1,200,000 500,000. Kwa msimwambie hela nyingi sana. Alafu ndoa tutaenda kufungia Tanga kule kwa wazazi wao, kule ndiko kuliko na ndugu zao na nini ndiko tutakofanyia huko. Yeye ni Mromani, kwa hiyo tutafunga ndoa Romani na tutasali kila mtu anakopenda. Mtoto huyo, nidhamu iko wapi? Kwanza unanionyesha jinsi nilivyo hopeless. Nilizaa halafu sikuwa na muda wa kukaa. Ninyi wa mama, Biblia inasema kaeni na watoto wenu muwafundishe. Mimi nikwambie ukweli. Sio, unanielewa vizuri? Naomba unisikilize vizuri. Watoto, ili umheshimu mzazi, pata rafiki yako, muelewane mambo yanayowahusu ninyi. Swala la mzazi kukubaliki, kuelewana, kufanya nini, mwachie. Ana akili timamu. Kama alipata akili ya kukuzaa, hakukandamiza kichwa chako ukawa na mtindio wa ubongo, amekusomesha mpaka umemaliza chuo kikuu, anashindwaje kuandaa harusi yako? Anashindwaje kukubaliana na hela ya mtu anayetaka kukuoa? Kwanza sisi wazazi huwa hatuangaliagi kwamba mkwelima ana shilingi ngapi. Sisi wazazi tunaangalia huyu anayemuoa mwanangu ana akili zinamtosha. Nisiwe na kesi kila nisije nikafa na pressure. Kwani nafikiri tuna haraka? Kwani nikikupa bure ukachukua binti yangu ukaenda kuishi nitapungukiwa? Ninyi watu waheshimuni wazazi wenu. Ukubali ubarikiwe na baraka za nyumbani, wakubariki, wakuage, wakuambie bwana mwanangu nenda ukaolewe. Kutoka wapi? Nyumbani. Tuliwaaga mabinti zetu kwa ndoa za kanisa la mahali anapo abudu. Siku hizi wanauzwa, wanaenda kama mhubiri wa Krismasi. Watu wazazi, watoto mheshimu wazazi wenu. Unajua ukitaka kuleta mkwara kidogo, sasa huyo unamleta kwanza, huyo ni msabato, sisi ni YIC, naenda endaje? Sasa unajua mama, kwani wewe mama ulichaguliwa mwanaume? Kwani baba ulichaguliwa? Si nini? Na ninyi hizo haki za watoto, siji haki za watoto, siji haki za wajinga. Unazitoa wapi hizo haki za wajinga hizo? Yaani mtoto unashika kiuno. Yaani unasimama mbele yangu unaniambia, kwani wewe baba ulichaguliwa mama? Si nini nakuachia unafanya kila kitu. Si unanielewa? Nakuachia unafanya kila kitu. Wakati tunaelewana na mama yako ulikuwepo. Tungeelewana kwa design ulionayo hivi ungekuwa na akili wewe hapa. Tufike mahali tuheshimu wazazi bwana. Mheshimu mzazi. Mpe nafasi yake. Umepata mchumba, it is okay. Anatembea kama anarudi Rivers, sawa. Si umempenda mwenyewe. Kwenye taratibu za kwenye familia ziache wazazi wapange. Na ninyi wa mama mnawahi mno. Mtoto akisha kuingizia wazo umeshakubali, umekubali. Kwa nini? Maana umechangia kwenye vikundi miaka mingi, unataka na wewe waje wakuchangie. Kwa hiyo kwa namna yeyote ile atakavyokuja, mnawavuruga wa baba, mnatuharibia. Na ndio mmetufanya mpaka leo tuna maharusi ya usiku saa 8 saa 9 za usiku kwa sababu ya wanawake tu. Hebu ondoeni hizo mbwembwe zenu kama tuweze tukamaliza sherehe saa 3 usiku. Wimbo haufai huo, tubadilishie wimbo. Halafu baadaye anayesema badilishwa wimbo hata bufa ya shilingi 10,000 nyumbani hana. Sununue muziki huo unacheza nyumbani hapa. Mnanisikia watoto? Watiini wazazi wenu, muwaheshimu. Unaoa, Rudi nyumbani kawaambia wazazi kwamba nimepata mchumba, mwachie aendelee na shughuli zingine zinazofuata. Wana akili timamu. Na kawaida unapotaka kufanya maamuzi lazima ukae na binti yako, lazima ukae na kijana wako, si ndio? Utakaa naye mezani, utamwambia mwanangu, vipi, umejiridhisha katika haya? Utamuuliza baadhi ya maswali. Lakini sio hivyo. Kabla ya kuoa au kuolewa tunazungumza na ninyi kuwaeleza ili kutengeneza interest zinazowezekana kuwepo. Na ndio maana nawaambia wazazi, acheni watoto kuwalea kwa malezi ya hapana. Wafundisheni watoto kwa malezi ya kuwaonyesha vitu vinavyotembea kwenye huu ulimwengu. Kila kitu tunacho, hapana hiyo, hapana huko, tulishakataa, kanisa likubali. Mtoto anaishi kwenye mazingira ambayo sio. Hamna tatizo bwana. Kwani ukienda naye kwenye yako kabango kila siku mnaenda kwenye choma, nyama choma pale. Wewe Kengere unanishangaa kwa sababu hujaendapo. Pale tunapopaki tumetengenezwa na kapaki nje pale. Sitaki kukataja jina maana mnakajua. Hapo. Si unanielewa eh? Pale pale, si mnapoona? Piga kona hivi mwatrole pale. Si unanielewa eh? Hapo. Si mnapajua nyama choma nini, wadada wapo pale, kila kitu wenye kila aina, waliovaa kabutura, bukuta, sindiria, suruali wako pale. Sasa unashindwaje kutoka out na wanao ukaenda nao hapo, ukaagiza nyama choma na ukawafundisha live, wanangu, haya ndiyo maisha duniani. Ukifeli kufikiri, kuwaza, kutenda, kusoma, haya ndiyo maisha utakayokuja kuyaishi. Kuna sababu gani ya kuambia hapana, ulikuwa wapi? Hakuna sababu ya kumuuliza mtoto ulikuwa wapi. Ifike mahali nenda na mtoto kwenye maeneo akajifunze. Kwani ukipita nao pale Bamsi saa 4 unaona watoto wako kwenye gari, unawaambia unawaona hawa wameshindwa kutafuta hela, si ndio? Nielewa? Aone kwa macho. Maana wewe usipomfundisha na kumuonyesha kwa uhalisia, hao machangudoa wana roho nzuri haijawahi tokea. Ndio maana mume wako hataki kutoka huko. Sijawahi kuona mtu mzuri mwenye roho njema kama mchepuko. Mchepuko oe! Mbona hamtaki kunyosha mkono? Laiti wanaume na wanawake wenye tabia za michepuko wanazozifanya huko wangekuwa wanazifanya kwenye ndoa yao, hakuna ndoa yenye kulia, hakuna ndoa yenye machozi. Maana kule wanaishi nchi zote za kijinga kijinga kule zipo. Ukijampo unapewa pole mahela. Unauliza tena wewe. Bwana asifiwe. Ukiandika ka message uwezo ukajibiwa sawa. Sura unaelewa? Ukichelewa tu kujibu anakuambia naona wivu. Bwana nimenuna. Umenunia nini? Umechelewa kujibu message yangu. Bwana Yesu asifiwe. Uende nao watoto wajifunze. Kuna disco vumbi pale tunalipiga asubuhi mpaka saa ngapi? Sura unaelewa, watu hawalali. Wapitishe watoto. Na unawapitisha watoto kulingana na umri walionao. Mtoto yuko chuo, mtoto yuko form 3, mtoto yuko form 5. Unashindwaje kutembea naye kumuonyesha kwenye maeneo? Hawa watu wakishapata nafasi kuishi na mwanao, wakamuonyesha upendo walionao, wewe ulishawaambia hapana, wakamuonyesha nyama choma, akara vitu mbalimbali vilivyotengenezwa pale, kachumbali, akara akashiba, akapumzika kwa mazingira yanayowezekana kwa. Upo hapo. Si ndio maisha yanayoonekana kwa? Hata kukumbuka unafikiri? Hawezi kukukumbuka. Hata ungefanyaje hawezi kukuwaza. Kwa ni bora umfundishe mtoto badala ya kumwambia kila kitu hapana. Nini nini hapana huko. Hapana huko. No. Mfundishe kwa mazingira yanayowezekana. Kwa hiyo watoto tuna wajibu wa kuwatii wazazi na kufanya nini? Na kuwaheshimu. Wakati mwingine kwa kweli watoto wanatujibu ambapo haijawahi tokea. Mtoto anakujibu kwa namna moja ya ajabu sana. Anajibu tu anavyopenda. Na cha ajabu ambacho kinakuwepo, ukimkuta mtoto anaongea na baba yake, hata huwezi kuuliza, unajua tu kwamba huyu mtoto anaongea na nani? Na baba yake. Maana wanaongea kama wanaongea na kondakta. Yaani wanajibizana majibu ambayo sio. Ila ukimkuta binti anaongea na mtu mwingine tofauti sio mama yake, Utagundua tu kwamba huyu sio mama yake. Sio, unaelewa? Ni sawa na mchepuko mwanaume anashusha mchepuko kwenye gari. Ukimuona anafungua mlango, sio mke wake. Ukiona amesimamisha gari mpaka akaweka na handbrake, sio mke. Sio, unaelewa? Anatoka nje anafanya na hivi, sio mke. Na kama ni mke, basi wana masaa 6 baada ya kuoana. Ukimuona mama anashushwa kwenye gari akafanya na sio mme. Ili usiwe muongo, nyamaza kimya. Ila unaenda unaelewa kwamba hii. Kwa ninyi watoto mkubali kujifunza basi. Halafu mtutengenezee nini? Heshima. Sio, unaelewa? Hii katoto kanaamua kutembea uchi. Na baba yake yupo, marafiki za baba yake wapo, zina nani wapo, kanaamua tu kuvaa kanavyoona. Kanaamua tu. Wala kana tatizo. Wala kana tatizo. Kuna kabinti kimoja kaliulizwa siku moja hapo kwamba wewe una wazazi? Kanaambia tena wanaeleweka. Sio, unaelewa? Anakuuliza una wazazi? Kanamwambia tena wanaeleweka. Yaani wale wazazi wa Kenya wanaeleweka, sio wa kutafuta. Kalivyovaa. Sio, unaelewa? Watoto, muheshimu wazazi wenu. Lakini jambo la pili ni swala la baba na mama. Naomba nianze na baba. Watakatifu, Biblia inatuonyesha namna ambavyo baba anapaswa kufanya kwenye familia yake. Baba, unakabiliwa na mambo mawili juu ya hawa watoto. Ola yaseba. Ola yaseba. Wa baba mniunge mkono basi. Ni hivi, mambo mawili baba yanakukabili kwenye familia yako. Jambo la kwanza, familia yoyote aliye na kibali cha kutoa baraka ni baba. Ukiwa na baba mrefu, akili zilishamalizwa mchepuko, zimemalizwa gongo, zimemalizwa mpira kama yule anayejiita shetani wa Yanga, zimemalizwa sijui nini, hizo baraka. Sasa wewe inabidi umng'ang'anie Yesu, uimbe wimbo ule wa wapi? Wa Shinyanga. Ng'ang'ana na nani? Na Yesu. Maana kwa baba hutakutana na nini? Na baraka zilishaliwa. Wajibu wa mwanaume, wajibu wa baba wa familia ni kujiandaa kutoa baraka. Na kwa sababu maisha yetu hayajulikani mbele, nyuma na kule tunakoenda, tunaanza kutamka baraka. Mtoto bado yuko tumboni, unamwambia unapotoka kazini kule ukifika, Mola yasema. Ukifika nyumbani unamkuta mama wa watu kachoka pale. Ukishamaliza kumsalimia mama anakukumbusha mwanao amekukumbuka. Kwa hiyo unasogea kidogo kwenye kale katumbo. Si unanielewa eh? Unasogeza kidogo, mwanangu umenikumbuka. Unamtakia baraka. Sasa sisi badala ya kuwatakia baraka tunashituka. Unaanza kuhesabu kalenda kwamba hivi kweli mimba inaweza kuwa ya kwangu. Unamwambia mama, hebu twende tukapime ultrasound. Alafu unamuuliza yule daktari wa ultrasound, hii mimba ina wiki ngapi? Hii mimba ina wiki 6. Unaanza kuzipigia mahesabu wiki 6. Ile wiki 6 kutoka hapa zinaweza ikawa tarehe hizi, tarehe hizi. Unaanza kujumlisha hii siku ilikuwa hivi. Mbona zinagoma hii? Mbona zina kabla haujajiridhisha kwenye akili huyu mtoto ni wa kwangu au sio wa kwangu, unakufa. Unamwacha mtoto bila kumbariki. Barikiwa na nani sasa? Bwana asifiwe. Baba, tunalazimika hivi, hamtaki kunielewa eti? Hebu Biblia, mtu mmoja anisomee kwenye Biblia hapo. Neno moja ile hapo napatikana. Nisomee. Neno moja hapa nadhani. Bariki, bariki, bariki. Hivi unaweza kuwabarikije watoto kweli? Kwa mazingira haya yanayowezekana kufanyika kwa hapo.